Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Ametupa tena siku nyingine tena ya leo, na ni siku ya mwanzo ya mwezi wa tatu. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa kuona tena mwezi mwingine wa tatu katika miezi 12 ya mwaka 2024. Tunapaswa kumshukuru Mungu kila itwapo leo, kila siku, kila wakati, kila saa unapopata nafasi nyingine, ukaamka asubuhi unapumua, ukaamka asubuhi unajitambua. Ungeweza kuamka umepoteza fahamu. Jana nilikuwa msibani kwenye mazishi ya aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu, lakini tu si mfanyakazi mwenzetu, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni ndugu, ni mwalimu wangu, amenilea, amenipokea kazini, amestaafu tu Disemba 2020. Maisha yake baada ya kustaafu amekaa miaka mitatu, ameanza kuugua mwezi wa 10 mwaka jana. Tayari Jumatatu iliyopita amefariki, na amefariki kwa mateso makubwa. Na alikuwa ni mtu anayempenda Mungu sana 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 sana, na akimtumikia na akijitoa sana. Ni mtu asiyetaka au asiyependa au asiyefurahi anapoona mtu mwingine anapata shida, anasumbuka, yeyote awe mwanafunzi awe nani. Lakini ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapopata nafasi ya siku nyingine tena, hebu mshukuru Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru kipekee kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa tena pumzi ya uhai, nguvu na afya njema. Umetupa furaha, umetupa amani. Nasi Mungu tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Wema, fadhili na rehema wastahili peke yako. Twakuinulia sifa zetu, shukurani zetu Mungu kwa yale yote ambayo umetupa na kututendea na kutujalia. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako Yehova. Sante kwa sababu ni Mungu mwema na Mungu wa fadhili. Neno lako linasema ulipomkumbuka Ibrahim ukamponya Lutu. Ulipomkumbuka Ibrahim ukamponya Lutu. Yumkini siku ya leo tuko hapa ni kwa kuwa wako wenye haki wako, wako wenye watakatifu wako ambao umewakumbuka ukatuponya sisi. Yumkini hatukustahili kuwapo hapa, lakini Mungu twajua pia yumkini chembe ndogo ya haki yetu, chembe ndogo sana, maana hatustahili vilivyo, lakini chembe ndogo sana ya wema na haki uliyoiona ndani yetu imesababisha kabisa Bwana ukawaponya ndugu zetu, marafiki zetu, wazazi wetu, jirani zetu kule waliko. Kama ambavyo ulipomkumbuka Ibrahimu ukamponya Lutu, yumkini chembe ndogo ya haki iliyo ndani yetu. Ndio maana hata asubuhi ya leo tuna ujasiri na tuna furaha na tumeweza kufika madhabahuni pako. Maana yumkini tungekuwa njiani kuelekea mahospitalini ambako wapendwa wetu wamelala. Maana yumkini ingeshindikana kutoka asubuhi ya leo, maana tumelala kwenye nyumba ya msiba, nyumba ya matanga. Maana yumkini tungekuwa tumeamkia kwenye vituo mbalimbali vya magari ya kwenda mikoani, maana tunawahi kuelekea kule kwenye mazishi, au tumepata taarifa kwamba watu wa kwetu, watu wa nyumbani mwetu hawawezi, wanaumwa sana. Baba, uwepo wetu madhabahuni pako na nyumbani mwako asubuhi ya leo ni ushahidi ya kwamba umetutendea mema. Ni ushahidi ya kwamba Bwana umeponya watu wetu wa karibu. Ni ushahidi ya kwamba Mungu umekuwa pamoja nasi katika maisha yetu, si sisi tu, lakini na wengi wanaotuzunguka.
Twaliadhimisha na kulitukuza jina lako Yehova. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Twaendelea kukurudishia sifa na utukufu. Nasi Mungu twakualika asubuhi ya leo, ukaendelee kusema nasi, ukaendelee kutufundisha. Katika Yesu Kristo Bwana twaomba tushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na tunaendelea na somo lile lenye kichwa cha habari utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Leo ni sehemu ya 8, sehemu ya 9. Jana ilikuwa sehemu ya 8, leo ni sehemu ya 9. Na tulikuwa tumeanza kuangalia mnyumbulisho na mpangilio wa vipawa kwa kufuata vigezo mbalimbali. Mnyumbulisho na mpangilio wa vipawa kwa kufuata vigezo mbalimbali. Na tukaona kwamba vigezo au mnyumbulisho huu umefanywa na watu tofauti tofauti, wanazuoni, lakini pia unapojaribu kusoma nyaraka zile za Paulo mtume utagundua kuna namna, kuna pattern yanayokwenda nayo katika kutaja vile vitu. Na kama nilivyosema kwamba Biblia imeandikwa katika mfumo ambao una neno la Kiswahili nilikuwa nimelitafuta zile siku mbili tatu, lilinitoka abstract, tafsiri yake Kiswahili nikapata ni dhahania. Biblia imeandikwa katika hali ya dhahania, kwamba ni vitu vingi vimefungwa pamoja, na wakati mwingine akili ya mwanadamu au wakati mwingi akili ya mwanadamu inasoma, inatengeneza series. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba akili yako kuna vitu inavitengeneza vyenyewe na sivyo kama ilivyoandikwa, ni namna ile ambavyo vijana huwa wanaandika jumbe zao kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. BCSS. Basi sasa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na unasoma na unatengeneza text, yani kwenye background huko unaendelea kutengeneza maneno mwenyewe na tafsiri na kadhalika. Kwa hiyo yale mazoea ya namna ambayo akili imezoeshwa na pengine umefundishwa, umeelekezwa, tulitazama ile juzi kwamba namna ambavyo tumefundishwa labda kutokea Sunday school kwenye kipaimara, kuna namna ambavyo huwa tunaposoma maandiko tunaendelea kutengeneza pattern ya tafsiri kulingana na tulichofundishwa na sivyo ambavyo tunasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumeendelea kusoma, lakini ukisoma zile nyaraka za Mtume Paulo, hasa ile Warumi 12 na Wakorintho 12, utagundua kuna pattern ya tofauti kabisa ambayo inatoa ujumbe. Na tunajaribu basi kutazama huu mnyumbulisho kulingana na mambo hayo. Jana tukaona kwamba mojawapo ya namna ambavyo imewekwa au watu wamejaribu kutafsiri huduma, karama na vipawa, na hasa vipawa, maana tumesema karama ni za Roho Mtakatifu na ziko 7, na karama zile za Roho Mtakatifu 7 sasa huzaa huduma na vipawa. Sasa tukaona kwamba namna mojawapo ya kuvitazama vipawa hivi au kutengeneza makundi ya vipawa ni kuviangalia kwa mfumo wa vimelenga nini. Tukaona kwamba kuna vipawa vimelenga kwenye huduma kwa watu, kwa hiyo tumeviita vipawa vya kihuduma, lakini kuna vipawa vimelenga kwa ajili ya kumsaidia muumini na watu wengine pia, tumeita vipawa vya masaidiano. Lakini kuna vipawa ambavyo lengo lake ni kumdhihirisha Mungu, kuonyesha nguvu za Mungu, tumeviita vipawa vya udhihirisho. Na maandiko ambayo tunatoa vipawa hivyo tumeyaona pale, vipawa vya kihuduma ni Wakorintho wa kwanza 12:5, lakini pia ile Efeso 4:11. Vipawa vya masaidiano ni Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka wa 9, lakini ukiruka ukaenda ule wa 28, lakini pia tunasoma jambo hilo hilo kwenye Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Vipawa vya udhihirisho tunavisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ile mstari wa 10, lakini pia tunaziona tena kwenye maandiko mengi mengi, lakini mojawapo ni kwenye ile Luka 10:19. Na tukaona pia kwamba mbali ya mtazamo huu, wengine wenye mtazamo kama huu lakini wametumia maneno tofauti. Yaani badala ya kusema labda kipawa cha kihuduma amekiita kwa neno tofauti, au kipawa cha masaidiano amekiita kwa neno tofauti. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna mahala ambapo ukisoma literature kwamba vipawa vya kihuduma wengine pia wameviita vipawa hivi kama ni vipawa vya kimajukumu, gifts of roles. Lakini vipawa vya masaidiano vimeelezwa pia kwamba vipawa vya kusaidia wengine au vipawa kwa ajili ya wengine. Vipawa vya udhihirisho vimeitwa pia vipawa vya nguvu au uweza, kwa sababu vinadhihirisha nguvu za Mungu au uweza wa Mungu. Lakini pia tunaona kwamba vile vipawa tisa tulivitazama kule nyuma kule kwamba vinaweza kugawanywa pia majina yale yale tuliyoyaona pale. Wengine wanaita vipawa hivyo kama ni vipawa vya ufunuo, wengine wanaita vipawa vya nguvu kama tulivyoona, wengine wanaita vipawa vya kunena. Na tunaziona hizi kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6 amevitaja pale. Bwana Yesu asifiwe. Onekani hapa. Kwa kwenye vile vipawa tunaona pia tulivitazama vipawa tisa vile: neno la hekima, neno la maarifa, unabii, imani, uponyaji, miujiza, kunena, aina za lugha, kutafsiri lugha na kupambanua roho. Neno la hekima, neno la maarifa, unabii, imani, uponyaji, miujiza, kunena au aina za lugha, kutafsiri lugha na kupambanua roho. Sasa hivyo vipawa tisa ndio hivi ambavyo tulikuwa tukivitazama hapa, kwamba pia vimegawanywa au kunyumbulishwa kwenye makundi hayo matatu, kwamba vimelenga nini vipawa hivi. Vimelenga vingine kutafsiri, vingine au lugha, vingine vimelenga kufunua, vipawa vya ufunuo ambavyo ni neno la hekima, neno la maarifa na kuzitambua roho, vipawa vya nguvu, imani, uponyaji na miujiza. Lakini tukaona au tunaona pia vipawa vya kunena ambavyo ni unabii, lugha na tafsiri. Hivi vitu vyote vinamhitaji mtu aongee au aseme kitu, ndipo utadhihirisha au kukiona kipawa hiki. Leo tutaendelea kuona mambo machache kwenye utendaji kazi wa vipawa hivi. Tutaendelea kuona mambo machache kwenye utendaji kazi wa vipawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliona zile huduma tano jana na tukasema au tuliona kwamba huduma hizi tano ni ofisi tano ambazo ni huduma za kudumu, yani mtu huwapo katika hiyo ofisi permanently. Unabii sio nabii, unabii Kile kipawa cha unabii kinaweza kikamjia mtu yeyote, lakini kikikujia leo sio hakika kesho ukawa na hicho kipawa. Ukinena leo sio lazima kesho unene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kulingana na majira na wakati. Lakini tukaona pia kwamba vitu hivi ni vitu ambavyo zile huduma tano ni vitu ambavyo vimekusudiwa tangu awali. Tukasoma ile Yeremia, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sasa unaona maneno yale, nalikujua nalikutakasa, nalikujua nalikutakasa. Kwa tunaona kumbe Mungu anakuwa amemfahamu mtu hata kabla ya kumuumba na anakuwa anamtakasa. Lakini juzi tulitazama barriers, vitu kama vitano. Vitu gani huzuia sasa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, katika huduma zetu? Tukaona kuna vitu kadhaa. Hasa mojawapo, japokuwa Mungu amekujua, japokuwa Mungu amekutakasa tangu tumboni mwa mama yako, lakini kuna swali la kujiuliza. Je, ni wangapi wametunza utakaso ambao Mungu aliwatakasa matumboni mwa mama zao? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wametunza huo utakaso? Je, umetunza huo utakaso ambao Mungu alikutakasa tangu tumboni mwa mama yako? Biblia inaongelea habari ya kitu kinachoitwa nadhiri ya mnadhiri. Nadhiri ya mnadhiri, kitu au jambo ambalo Mungu huweka ahadi na mtu. Mungu huweka agano na mtu, wakati mwingine kabla, wakati mwingine wakati wa. Nakumbuka Mungu alisema na Ibrahim, uzao wako nitaufanya kuwa taifa kubwa na kadhalika na kadhalika, kabla. Lakini wakati wa kuzaliwa pia Mungu huweka agano. Sasa hili ni agano la Mungu na mtu binafsi. Tunasoma habari za watu kadhaa katika Biblia ambayo waliingia katika maagano ya namna hiyo. Agano la namna hii ambalo Mungu anaingia nalo pale anapokuwa ameamua kumtenga kwa kazi maalumu linaitwa nadhiri ya mnadhiri. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 2 mpaka ule wa 5, Biblia inasema, nena na wana wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri kubwa, nadhiri kubwa. Kumbe kuna nadhiri alafu kuna nadhiri kubwa. Atakapoweka nadhiri kubwa, alafu anaieleza hiyo nadhiri, anasema ni nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atapaswa kufanya mambo yafuatayo. Wiki iliyopita mnakumbuka tuliongelea habari ya matakwa na viwango, requirements and standards. Requirements and standards, matakwa na viwango za zile karama ndani ya mtu kulingana na huyu mtu amekusudiwa au ameitwa kwa wito gani, anatakiwa akafanye kazi gani. Sasa hapa tunaanza kuona matakwa na viwango vya kazi za watu fulani fulani hivi. Anasema huyu mtu ambaye atakuwa ni mnadhiri wa Bwana, kwa hiyo atakuwa ameweka au amewekewa, ameweka au amewekewa, tutaona kule mbele. Nadhiri ya mnadhiri, yawezekana akawa ameweka mwenyewe, lakini inawezekana akawa amewekewa na mtu mwingine. Kwa hiyo huyu ambaye amewekewa nadhiri ya mnadhiri, nasema atajitenga na divai na kileo. Atajitenga na divai na kileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini zabibu? Bwana Yesu asifiwe. Zabibu hata ukinywa ile divai sio pombe. Divai kwenye lugha ya Kiingereza wanasema ni grape juice. Ile zabibu ikisha kamuliwa inaitwa divai, grape juice. Mimi naipenda, wanaipenda na pale nyumbani kwangu nikienda Dodoma huko nazinunua, zikija wanakamua kwa ajili ya juice. Sasa ile inakuwa ni juice. Lakini moja ya risk au shida ya zabibu, juisi ya zabibu, ikiwa tumboni mwako inaweza ikatokea nini lile badiliko la kikemikali, ika undergo chemical reaction na ikachachuka, ikawa fermented. Ndio kile anachokisema siki. Sawa, siki maana yake fermented. Sawa. Hata kunywa siki ya divai, hata kunywa a fermented grape juice, juisi ya divai iliyolazwa ikachachuka, wala kitu kingine ambacho kimewekwa kikalazwa kikachachuka. Nasema siki ya kileo. Inawezekana kule kwetu kuna pombe za miwa, kuna pombe za asali na kadhalika, lakini mradi umeiacha ikaundergo chemical reaction ikachachuka. Nasema wala asinywe maji yoyote ya zabibu, kwa sababu na yenyewe anaweza yakatokea yakafanya hilo. Wala asile zabibu, wala mbichi wala zilizokauka. Masharti magumu sana. Lakini ukiangalia, ukisoma kwa habari ya makuhani, tunaongelea matakwa na viwango. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwenye menyu ya makuhani divai ipo, lakini kwenye menyu ya mnadhiri divai haipo. Si uko unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye menyu ya mnadhiri divai haipo. Anasema siku zote za kutengwa kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa zabibu, tangu kokwa hata maganda, hata ganda la mzabibu, jani la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku zote za asili yake ya kujitenga kwake, wembe usipite kinywani mwake, kichwani mwake. Kwa hiyo ni nani hii nyingine hiyo? Ni matakwa mengine, ni requirement nyingine ya nadhiri ya mnadhiri. Sijui kama naeleweka. Sasa hii ilikuwa ni description au maelezo yanayotolewa ya matakwa ya mtu anayekuwa mnadhiri wa Bwana. Tunaelewana eh? Nena na wana wa Israeli uambie, mtu mume au mtu mke akiweka nadhiri kubwa, hiyo nadhiri kubwa ndio inaitwa nadhiri ya mnadhiri. Sasa tunaanza kuona, tukaone sasa watu ambao sasa wameingia kwenye hii nadhiri ya mnadhiri. Waamuzi 13:2. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Mstari wa 4, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Masharti ya huyo mtoto atakayezaliwa. Lakini masharti hayamhusu mtoto tu. Mama, unapokuwa na huo ujauzito, namna ya kujitunza. Nilisema kwenye Yeremia tunaona ulipokuwa tumboni nalikujua nalikutakasa. Sasa tumboni mwa mama yako, mama yako alitunzaje? Alikutunzaje? Mama zetu wengi hawanywi pombe au hawakunywa pombe wakati wa ujauzito wa kwetu, mimba zetu. Hawakuvuta sigara, hawakugusa vilivyo vichafu. Maana nasema wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Ile nadhiri ya mnadhiri kwenye hesabu. Maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Mungu anapotaka kufanya investment, uwekezaji wa nguvu zisizo za kawaida kwa mtu, huyo mtu lazima awe mnadhiri na afanye ile nadhiri ya mnadhiri. Kwa hiyo picha tunayoiona ni kama vile matakwa ya kikuhani, eh? Yaani kuwa kwenye huduma zile za kichungaji au kikuhani sio kivile. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wao wanatumia divai na kadhalika, sio pombe lakini sawa. Divai kwenye ile fermented juice ambayo imeshakuwa kileo, kwenye Biblia inaitwa mvinyo, sio divai. Lakini huyu anakatazwa. Sasa tukienda ule mstari wa 12, Biblia pale inatuambia kwamba mume hakuwapo. Malaika alimtokea mke, lakini mume mzee Manoa hakuwapo. Alipokuja akaelezwa maneno yale, nimearuka. Lakini akasema mimi mpaka nimuone huyo jamaa aliyeleta huo ujumbe. Akamwomba Mungu. Biblia mistari ya nyuma pale inasema Mungu akasikia sauti au sala ya Manoa. Kwa hiyo yule mtu akaja tena, yule malaika akaja tena. Manoa alikuwa na maswali. Je, huyo mtu atakuwa namna gani? Huyo mtoto na kazi yake itakuwa nini? Tulisema habari za nini? Missions. Sawa. You can be a prophet, but what is your mission? You can be an apostle, but what is your mission? Unaweza ukawa mwinjilisti, lakini mission yako ni nini? Na ukishindwa kujua mission, kuna vitu vingi hapa katikati unaweza ukavikosa. Mtu mmoja, mfano huu nimeutoa mara nyingi sana. Mchungaji mmoja mwenye asili ya Kihindi alikuwa anasali kanisa la TAG pale Upanga. Jina lake alikuwa anaitwa Rafiki Deuji. Yeye alikuwa kijana mchungaji pale, kaanza ushemasi, akaja mpaka uchungaji, akawa anamuomba Mungu aoe. Sasa fikiria, yuko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba aoe. Asilimia ya jamii ya watu wake ambao ni Wakristo ni wa kuhesabu pale pale pale. Kila akiomba Mungu anamwambia binti huyu hapa wa Kihindu, wale wanaoweka ndonya hapa, vitovu, wanavaa nguo zao zile matumbo yako na nini, nadhani tunawajua wale wanaita Wahindu. Kila akioa anaambiwa yule pale, anakemea kwa jina la Yesu, shindwa. Akiomba kaja. Akaenda akawa watu wa karibu, jamani, mimi naomba nipate mke, lakini Mungu ananionyesha binti fulani. Anasema hapana, hiyo si unajua Biblia inasema usichangamane na wasioamini. Si unajua Bwana Yesu asifiwe. Shirikisha wazee wa kanisa, wapi? Shirikisha mchungaji, omba, kemea, wapi? Mungu anambia pale ndio wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa njia panda. Mwisho akasema acha nimsikilize Mungu. Akaoa. Alipooa akatengwa na kanisa kabisa kabisa. Amba kuanzia leo wewe sio Mkristo. Sasa kumbuka anakwenda kuoa Mhindu, sawa eh? Kwa hiyo hapo sio kanisani tena, si ndio eh? Sio ndoa tena ya kutangazwa, sijui ya kubarikiwa na mchungaji ni a. Akamuoa yule binti. Kwa maana sasa kwa mila za Kihindu kama amekwambia sijui lazima ufanye nini, of course najua kuna ambaye atakuwa ameyakataa, lakini alioa. Alipomaliza kuoa, kamchukua mkewe akaenda naye nyumbani. Mke akamwambia, sikiliza, nilikuwa nyumbani kwa wazazi wangu na ilikuwa lazima nifuate, nikae, niishi, niamini ya wazazi wangu. Sasa umenioa, mimi nafuata ya kwako. Akarudi kanisani, mke akabatizwa. Yule bwana huduma yake ilikuwa ni Mungu alimpa mission ya kuwahubiria Wahindu wenzake. Sasa fikiria we Mhindu umeoa Mnyamwezi, alafu unaalika Wahindu wenzako. Wanategemea wakute sambusa, wanakuta huku jamaa kapika matobolwa au mrenda. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Wanyamwezi wanapika mrenda. Kwa hiyo akawa mission yake anavyofanya, aidha nyumbani anaandaa chakula kile kabisa cha kwao na nini, anawaita, yani hawaambii njoni kwenye nini mkutano wa Injili, kwenye semina, hawaji. Kumbuka wale wanakutana kwenye mahekalu yao kule, na ikionekana kama una dalili dalili za kuasi hivi unatengwa mapema. Kwa hiyo akawa anaandaa chakula nyumbani, au anafika mahala, anakodi mahala, wanaandaa chakula, wanafanya nini, wanakuja. Ni mfanya biashara. Kwa hiyo wanaongea biashara na nini na nini, amechapisha kipeperushi. Jamani, pamoja na biashara na nini, na taarifa nyingine jamani, kipeperushi, kipeperushi. Ushuhuda. Yesu anaponya. Weza, nguvu za Mungu. Jamaa wana nani? Hakuna watu wana mapepo na mizimu kama Wahindi. Wanakabwa huko, wanafinywa huko nyumbani. Hamna watu wanandondocha kama Wahindi. Wale tulioishi maeneo ya mijini huku pwani. Unakuta hapo unaingia kwenye duka la Mhindi, kuna mtu kawekwa pembeni pale kwenye kiti, denda linatoka namna hii. Ndio mvuto wa biashara. Wanafanya biashara kwa nguvu za giza sana. Watu wakaanza kuja nyumbani kwake usiku. Kama nyakati za nani? Nikodem, si ndio? Wako watu wengi wanaotamani kumfuata Mungu. Lakini usichukulie kwamba mazingira ulio nayo wewe na uhuru ulio nao wewe kumtafuta Mungu kila mmoja nao. Kuna mtu akimtafuta Mungu anauawa. Kuna mtu akimtafuta Mungu familia inamtenga. Na kabla hajafikia hatua, maana Yesu anasema ukinionea aibu au usipoikana nafsi, sikiliza, hiyo ni process. Sio kama unanielewa eh? Ni process. Yaani mtu aje huku kwenye imani, ajengwe, akomae, akue, awe na musuli, ndio anaweza akawaambia hata ndugu zake, bwana mkinitenga sawa tu, mimi nina Yesu. Lakini awe amemshika huyo Yesu sawa sawa. Kwa kuna mchakato hapa. Yule bwana, hiyo ndio ilikuwa huduma yake. Nadhani baadaye alikwenda Canada. Sijui kama unanielewa eh? Lakini kuna mtu anaitwa Hosea. Yeye aliambiwa kaoe kahaba. Bwana asifiwe. Yaani imagine hapa mwinjilisti, si mwanakwaya, si kiongozi, mwalimu. Bwana nenda pale Sinza pale. Naita nini? Ambience. Ndio yani dada wa kuoa pale. Ha, hivyo wanakwaya wenzako watakuelewa kweli? Lakini ni ndani ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyokuambia, niliyomwambia huyo mwanamke ajihadhari. Sasa mambo mkeo kashamwambia, sasa hayo hayo ndio hivyo hivyo. Huyo mtu asile kitu chochote katika zabibu wala asinywe divai na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo alisema hayo yote. Lakini tunakuta mtu mwingine. Huyu mtu ni Samuel. Lakini pia tunakuta mtu mwingine, Yohana Mbatizaji. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Huyu tena aliongezewa. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu, sio ya kwenye supermarket. Imejazwa kwenye chupa. Asali ya mwitu na nzige. Nguo sio kadeti. Nini? Ngozi. Huduma ngumu nyingine sana sana yani. Yeye makazi yake wapi? Jangwani. Ni mtoto wa nani? Kuhani Zakaria. Ukisoma kwenye mambo ya Walawi, menu ya kuhani ipo prescribed. Maini, vile vitu vizuri vizuri, roast. Yaani sasa wewe nyumbani kunatengenezwa roast, alafu wewe ukaanze kuhangaika na nzige mtaani. Kule siagi, maziwa, nini, wewe sausage, wewe unakwenda huko kwenye lichaka huko unakamata nzige. Ukatafute mahala nyuki wamejenga ndio chakula chako. Sijui kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Kuna sehemu nyingi tuna miss mission za wito wetu. Inawezekana unajijua una wito, lakini una miss mission. Na kwa sababu hiyo wewe ni Samson, lakini unakula sausage na mkate wa siagi. Bwana Yesu, wewe ni Yohana lakini unakula yeah, alafu ukitoka hapo unakwenda kunywa ile mnaita nini, smoothie iliyotengenezwa na zabibu. Unakula smoothie iliyotengenezwa na zabibu, lakini hao wamekatazwa hata kugusa. Kuna Samuel huyu nadhani ni Penina kama sikosei, akasema, akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kinywani mwake. Amini, kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walikuwa wanaelewa principle ya mtu anayewekwa wakfu kwa Bwana. Maana huyu kama unakumbuka alikuwa anasali. Kuhani akamwambia, wewe mwanamke, yani unakuja umelewa kanisani? Ambia hapana bwana wangu, sijalewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kututumia, atakutumia kwa namna ambayo anataka yeye atutumie, na kutakuwa na viwango na kutakuwa na matakwa kwenye huo utumishi, na ataprescribe, ataeleza wapi tutafanya kazi, namna gani tutafanya kazi, vitu vingi sana vitakavyoendana na huduma. Moja ya shida ya kanisa na kwetu kama watumishi ni kudhani mimi nikiwa mwinjilisti, mimi nikiwa mhubiri, then ninapaswa kuenda wanavyohubiri watu. Mimi nikiwa mchungaji, basi wachungaji wanakuwa hivi. Juzi nilieleza hapa kwamba kwa majira na vipindi tofauti tofauti tumekuwa na wachungaji kwenye chaplains. Sasa mengine ni changamoto za taasisi zetu. Mimi ni mchungaji kutoka Anglican, mimi mchungaji kutoka AIC na kadhalika. Lakini huyu mtu kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, tangu tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa, ili ukabomoe sijui na kuharibu na kunini na kupanda. Kuna umisheni amepewa pale. Sasa anazaliwa, anaonekana anapenda, anashika mistari huyo, tumfanye mchungaji. Nani kakwambia alitakiwa kuwa mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kina Yeremia wengi sana wamewekewa mikono ya kichungaji. Wako akina Yohana wengi sana wamewekewa mikono ya kichungaji. Wako akina Paulo wengi sana wamewekewa mikono ya kichungaji. Paulo ni mtume. Kila mtume ni mchungaji pia. Lakini kanuni za kwetu, za taasisi zetu, maana yake ukiwekewa mikono ya kichungaji, maana yake unapewa parish, si ndio? Unapewa kituo. Kuna utume tena hapo? Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda Ponto, utakwenda Efeso, utakwenda Antiokia. Sio kama unaeleweka? Utasafiri safiri, si umepewa kituo? Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ushapewa kituo, utasafiri safiri. Nimeshawishiwa sana kwa habari hiyo. Sitaki. Itanifunga.
Shawekwa mikono hapa pa. Unaweza kuambiwa tusikuone pale kanisa fulani kwenda kuhubiri. Mungu akinituma niende. Si nishatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo we are missing God's purpose. Tunapishana na majira ya Mungu. Tunapishana na kusudi la Mungu kwa sababu tu tumeshindwa kwenda kwenye kile ambacho Mungu alikikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tumetazama hivi vipawa 9 ambavyo tuliona pale, tunaweza pia tukaviweka katika makundi matatu. Makundi haya nimeyataja pale. Kuna neno wameita neno la ufunuo au vipawa vya ufunuo ambao ni neno la hekima, neno la maarifa na unabii. Lakini kuna kundi la pili ambao wameita ni vipawa vya nguvu. Kuna imani, kuna karama za kuponya, kuna matendo ya miujiza. Lakini kuna walioita vipawa vya lugha, kupambanua roho, aina za lugha na tafsiri za lugha, ambavyo hivi vyote tukivifahamu vizuri, tukavitendea kazi, tunaweza tukafika mahala. Sasa tunapomaliza leo, natamani tuachiane assignment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukatengeneza hili jedwali kwa mfano nilivyotengeneza hapo. Hebu orodhesha zile huduma 5 kuu, sawa? Lakini orodhesha pia huduma nyingine nyingine, sawa? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimesema kuna huduma 5 kuu, lakini kuna huduma nyingine. Sasa hebu tuziorodheshe. Tukishaziorodhesha, twende tukatafute. Je, Mungu, hiyo ni Biblia. Juzi nilikushauri au nilitoa ushauri kwamba kama una simu au una kompyuta, basi tafuta Biblia hizi aina tatu. Nilisema YouVersion. YouVersion hii inaingia kwenye simu aina za Android. Lakini kuna eSword. eSword inaingia kwenye simu za aina zote. Inaingia kwenye iPhone, inaingia kwenye Android, lakini ni za kulipia, ni hela ndogo, sio nyingi sana, shilingi nadhani 5,000 kama sikosei. Unaweza ukalipa kwa M-Pesa, Tigo Pesa. Kwa hiyo eSword ni program nzuri sana, unaweza ukafanya installation huko. Lakini pia iko kwenye kompyuta, ndio hii ninayoitumia. Lakini kuna MySword pia. Sasa twende kwenye hii Warumi 12. Warumi 12. Anasema kuanzia ule mstari wa 5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kuanzia mstari wa 6. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Sasa nilitahadharisha matumizi ya neno karama. Hapa inamaanisha spiritual gifts na sizo zile karama za Roho Mtakatifu 7. Kwa kadiri ya neema niliyopewa, ikiwa ni unabii, prophecy, sio nabii, sawa? Ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa ni huduma. Sasa tukienda kwenye lugha ya Kiingereza, neno huduma tulitafute. Amesema ni practical service kwenye Amplified Version. Lakini kwenye King James anasema ministering. Kwa hiyo anaongelea kabisa ile huduma ya nini? Ya madhabahuni, kanisani. Tunaelewana? Nataka niweke msisitizo hapa kwa sababu kuna sehemu ambazo anakuja kuongelea kabisa ni administration, uongozi. Sawa sawa? Kuna mahala anaongelea kabisa mambo ya uongozi ule kabisa, kuongoza watu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo amevitaja hivi vitu vyote akitoa ule msisitizo wa zile aina za huduma za kufanya. Kwa hiyo tusome hiyo Warumi 12, lakini pia tukasome ile Wakorintho wa kwanza pia 12. Tuchukue yale yote yaliyotajwa pale. Tuchukue yale yote yaliyotajwa, halafu tutafakari. Je, mtu mwenye hili anahitaji karama zipi? Tulizisoma zile karama saba, si ndio? Kwenye Isaya 11:2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naamini tunaelewana vizuri kwamba tukajaribu kutafakari au twende na zoezi hili la kwenda kufanya, tuorodheshe zile aina zote mbalimbali tofauti tofauti za huduma, then tutengeneze jedwali letu, tukijaribu sasa kutafuta, je, huduma hii inahitaji karama zipi za Roho Mtakatifu? Nilikuja na jedwali hili au nilitengeneza jedwali hili hapa. Nimeorodhesha vipawa mbalimbali na nimeonyesha kwenye Biblia kinatajwa wapi hicho kipawa. Kwa hiyo pale aliposema ikiwa ni huduma, basi katika kutenda huduma, hilo tunaipata kwenye Warumi 12:7. Ikiwa ni kuonya, exhortation, imetajwa kwenye Warumi 12:6. Ikiwa ni kukirimu, imetajwa kwenye Warumi 12:8. Ikiwa ni kusimamia, imetajwa kwenye Warumi pia 12:7. Ikiwa ni kurehemu, ikiwa ni masaidiano, ikiwa ni maongozi, ikiwa ni uponyaji. Sawa sawa. Kwa hiyo vimetajwa kule na rejea zake nimekupa. Lakini je, tunaweza tukaona sasa jinsi vilivyotenda kazi kwenye kanisa? Sawa? Tunaweza tukaona jinsi ambavyo kipawa cha huduma kimefanya kazi kwenye kanisa, tukisoma Injili, tukisoma Matendo ya Mitume, tukisoma nyaraka, tunaziona. Je, huyu mtu mwenye kuonya, tukienda kwenye Biblia tutaona mifano ya huyo mtu mwenye kuonya. Tunajua sehemu ya mambo ya maonyo Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo, si ndio? Kwa hiyo tunaweza kwenda kuona kule. Kukirimu, tutawaona watu wenye kukirimu, mifano ya kibibilia yenye kukirimu. Kusimamia, sawa. Sasa this is purely administrative task. Tunaweza tukaona huyu mtu mwenye kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kanisa linaweza likajaa vipawa vingi vya kiroho, vya rohoni. Nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vyote ni vya Mungu, sawa eh? Lakini kuna vipawa vya kiroho vya rohoni, sawa? Kunena, kufasiri lugha, sawa eh? Likakosa vipawa, sawa, vya kiroho kama kusimamia, na kanisa likadumaa. Hakuna ratiba, hakuna utaratibu, hakuna mipango ya uchumi. Sijui kama naeleweka. Ukisikiliza Sadaka hapo kanisani nyingi tu. Lakini miaka yote hilo kanisa likoje? Sio kanaeleweka? Ukitaka kuona kipawa cha kusimamia, sawa, na maongozi, administration, nenda kajifunze kwenye kanisa Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Utaki eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pengine tunatofautiana na wale watu kidogo, unaona kama kidogo wako pembeni pembeni hivi, kwa hiyo unapata nao shida. Juzi nilisema makanisa ya kitaasisi yana shida zake, lakini ndani ya hizi shida Mungu amewekeza. Nasema na kwa sababu tu viungo tofauti tofauti kwa kufaidiana, tafuta basi utakachofaidiana nako huko. Kwa huyu Mkatoliki kuna kitu cha kukufaidia kwa huyu Mluteri, kuna kitu cha kukufaidia kwa huyu Mwac. Sio kanaeleweka eh? Wale wale ambao wewe pengine unaona kiko cha kukufaidia. Ukitaka mipango, ukitaka planning, nenda kajifunze kwa Mkatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo enzi ya uhuru au sijui 70 sijui, unamkuta wameingia ndani huko, hakuna watu nini, anachukua pori eka 50, eka 100. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasubiri watu wamejaa. Sasa jamani, unajua watu kutoka Mwenge mpaka huku mbali, tutafute kiwanja, unakwenda unapimiwa 20 kwa 20. Ndio unajenga kanisa, si ndio? Si ndivyo tulivyo? Si ndivyo tulivyo? Waluteri nani nani, angalia wale jamaa. Miaka hiyo binti yangu alisoma Same, shule moja inaitwa St. Clara. Iko pembeni mwa mbuga ya Mkomazi. Siku nyingine matembo yanakuja huko yanatembea tembea shuleni nani. Miaka hiyo jamaa wamekwenda wamechukua masista kule. Wamechukua maeneo na wamechukua, lengo lao ni kusaidia kwa sababu ni pembeni mwa mbuga kule, jamii za kule ni Wamasai. Kwa wakaanza na huduma ya zahanati, watoe matibabu kwa jamii ya Kimasai. Baadaye wakajenga shule. Moja ya shule zinazofanya kazi vizuri sana. Eneo kubwa. Sasa walifikiria nini? Yaani walikuwa wanawaza nini? Unaweza ukaja hapo kwenye miji huku, unakwenda kati kati ya mji kama Dar es Salaam, unakuta eneo hapo kubwa eka 5, unaambiwa la Wakatoliki. Uliza walilipata lini? Mwaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamechukua tu wameweka. Unajua kuna siku linahitajika hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza mkawa na hivi vipawa vya kiroho vya rohoni vizuri kabisa ndani ya kanisa, lakini kanisa likadumaa. Na kati ya vitu ambavyo nina challenge kanisa, na nimekisema hiki ndani ya chaplains mara nyingi, tuna watu hapa wanakuja miaka 3 minimum, si ndio? Labda kuondoa watu wa law certificate, si ndio? Mwaka mmoja. Lakini wengine wote ni miaka 3, miaka 4, kuna mpaka wa miaka 5. Watu wa medicine hivi na architecture. Hawa watu isingewezekana kabisa wakatoka hapa na ka diploma au ka certificate ka theolojia. Si huwa mnatumia muda mwingi sana tu huko kwenye mamitandao ya kijamii. Naangalia yani vijana vile walivyo na mwasho washo, yani kwenda uinjilisti, kwenda nini, kwenda nini. Hawa watu wangeweza kuandaliwa vizuri sana, yani akatoka na Bachelor of Science ni Civil Engineering na Diploma of Theology. Hao administration, hao walimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu lakini ni mhandisi. Vijijini kule kuna shule hazina watu wa kufundisha. Huko mawilayani hakuna. Lakini mhandisi anajua hesabu, anajua fizikia, anajua kemia. Ukimwandaa vizuri atafanyika msaada.
Bwana shamba anaijua vizuri biolojia, si ndio jamani? Bwana mifugo anaijua vizuri biolojia. Muongezee na kufundisha kidogo. Akienda kule sijui anaitwa afisa ugani kwenye kata, anaongea na mwalimu mkuu, wewe unaumia, wakifika hapa form 3 niachie niwaandae. Leo tunalalamika hakuna walimu, hakuna nini, lakini tuna watu tele wasiojua cha kufanya au wasiokuwa na cha kufanya. Yani as if there are no activities or task to do. Lakini yuko mtu pale anacheza game kwenye simu. Huna muda wa kucheza game kwenye simu. Mimi huwa nawaambia hata ofisini kwangu, namwambia sekretari wangu, unapata wapi muda wa kucheza game? Mimi natamani siku iwe na masaa 72. Wewe una muda wa kukaa unacheza game? Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.